Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kesi inayowahusu viongozi tisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA bado inaendelea katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo sasa mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeendelea kusikiliza mashahidi wanne kwenye kesi inayowakabili viongozi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo shahidi huyo amekiri kuwa ni mlenga shabaha na amegoma kutaja kazi mahususi iliyompeleka kwenye tukio la maandamano ya viongozi na wafuasi wa chama hicho, na amegomea pale mahakamani. Kesi ya uchochezi namba 112 ya mwaka 2018 inayokabili viongozi hao wa CHADEMA ambayo inadaiwa tarehe 16 Februari 2019 walifanya maandamano yasiyo halali. Sasa tarehe 31 Mei 2019 mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, upande wa serikali uliongozwa na wakili Faraja Nchimbi, Paul Kaduchi, Wankyo Simon na Jacqueline Wantori, ambao mleta shahidi wao mahakamani hapo aliyetambulika kuwa ni askari polisi H namba 7856 PC Fikiri Mgeta mwenye miaka 28. Katika kesi hiyo upande wa utetezi uliwasilishwa na wakili Peter Kibatala, Jeremia Mtobesya, John Malia, Dickson Matata na Hekima Mwasipu. Mtuhumiwa namba 1 kwenye kesi hiyo ni Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha CHADEMA, Vincent Mashinji, katibu mkuu wa chama hicho, John Mnyika, naibu katibu mkuu bara, Salim Mwalimu, naibu katibu mkuu Zanzibar. Wengine ni Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini, Esther Bulaya, mbunge wa Bunda mjini, Halima Mdee, mbunge wa Kawe, Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini na John Heche, mbunge wa Tarime vijijini. Shahidi huyo wa nne ambaye kwa taaluma ya kijeshi ni mlenga shabaha, yani sniper, ni PC Fikiri, askari wa jeshi la polisi, alifika katika mahakama hiyo kutoa ushahidi. Wakili Jacqueline alimuongoza shahidi kutoa ushahidi wake mahakamani hapo hapo na kueleza majukumu yake. PC Fikiri alieleza mahakama kuwa kazi yake ni kulinda raia na mali zao, akitekeleza majukumu yake katika kituo cha polisi cha Oysterbay kilichoko wilaya ya Kinondoni. PC Fikiri ameieleza mahakama kuwa aliajiriwa na jeshi la polisi mwaka 2015. Elimu yake ni muhitimu wa kidato cha 4 na alijiunga na chuo cha mafunzo ya polisi Moshi. Alipoulizwa anakumbuka nini siku ya tarehe 16 Februari 2019, alijibu kuwa alikuwa kwenye majukumu yake ya kawaida na alipangiwa doria eneo la Mwananyamala kwa Kopa, na alipofika majira ya saa 11 kuelekea saa 12 walipewa taarifa na uongozi wao wa doria Sergeant Hamadi aliyepata taarifa kupitia radio call ya polisi iliyowataka waelekee Mkwajuni ambapo kulikuwa na kusanyiko. Anadai kuwa walikwenda eneo la tukio na kupita njia ya vichochoroni hadi kufika kwenye eneo la tukio na kuona mkusanyiko wa watu waliokuwa kwenye barabara ambao wanakadiriwa kufikia hadi watu 500 na 600 na barabara zilifungwa na watu hao. Anadai kuwa kusanyiko hilo lilikuwa linaashiria uvunjifu wa amani na kwamba watu hao walifunga barabara bila utaratibu. Pia walikuwa wameshika mikononi mawe, fimbo, chupa walizojaza mchanga, chupa za maji, lakini pia kulikuwa na uhamasishaji uliokuwa ukiashiria uvunjifu wa amani. Nyimbo walizokuwa wakiimba pale ni kwamba hatupoi, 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 bunduki mtatuua, na nyimbo nyingine wakiwa na hali ya jazba. Anadai kuwa wao walipofika pale walisikia ilani ya polisi ikitamka wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser. Ameieleza mahakama kuwa ilani ilitamkwa kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusanyiko litawanyike kwa amani, ambapo anasema kuwa watu wale aliwaona kuwa ni wafuasi wa CHADEMA na viongozi wao aliwaona wakiwa mbele wakihamasisha kusonga mbele huku wakikaidi ilani hiyo. Anadai kuwa aliwatambua kuwa ni viongozi wa CHADEMA kwa kuwa kashawahi kuwaona kwenye shughuli za kisiasa na kwenye kampeni na bungeni. Ameeleza kuwa wafuasi wa CHADEMA aliwatambua kwa sababu walivaa sare za chama hicho na wakati huo kulikuwa na mwanga wa kutosha kuweza kuona kinachoendelea, na kwa makadirio ya umbali alikuwa yeye na waandamanaji ni kama mita 20 hivi. Anadai kuwa kwenye maandamano hayo Alimtambua Mbowe, Mdee, Msigwa na Mwalimu. Ameeleza kuwa wafuasi wa CHADEMA wakihamasishwa na viongozi hao walisonga mbele huku wakikaidi ilani ya polisi na hatimaye wakaanza kurusha chupa, mawe na miti, ambapo ndio afande Ngichi, mkuu wa operesheni, aliamuru kutumiwa kwa mabomu ya machozi, lakini askari mmoja alipigwa jiwe la shingo na kudondoka chini, wakati wanamsaidia naye alipigwa jiwe la mkono. Nilivaa saa mkono wa kulia, sikujua saa yangu imeenda wapi. Ghafla nikapigwa jiwe na kichwa, nikapata maumivu makali, anaeleza PC Fikiri huyo. Ameeleza kuwa yeye na wenzake aliyemtaja kwa jina la PC Rahim walikimbizwa katika hospitali ya polisi ya Kilwa Road na walitibiwa hapo kwa siku 3. Alilazwa kuanzia siku ya tarehe 16 hadi 18. Daktari alimpa ruhusa na kupewa mapumziko ya wiki 2. Baada ya hapo alionyesha mahakama fomu ya matibabu ya PF3 na kitambaa na kuiomba mahakama ipokee ili iwe kama kielelezo mahakamani. Hakimu Simba aliipokea fomu hiyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.